Karibu, hapa ndio nyumbani mama. Jisikie uko nyumbani.
Mama.
Ehe.
Vipi za mida?
Safi, naona unaendelea na kazi zako baba.
Sisi hatuamkii bwana. Sisi tunaamkia blaza mambo. Ndio ndani unasema kazi.
Huyu ndio dada yako nimekuletea sasa, ndio dada yetu wa kazi mpya.
Aha.
Unamuona kwa heshima ndio watu wa huko walivyo baba.
Naona na ukiona mtoto kike anakusalimia hivi. Unajua wana heshima hawa.
Karibu sana dada, twende.
Karibu mtoto. Karibu ingie, ndio haina shida. Huyu bi mkubwa anatia kwenye majaribu huyu. Ungekuwa ungefanyaje mfano, eh?
Karibu sana.
Hey,
Karibu, hapa ndo nyumbani.
nyumba nzuri.
Hapa ndo sebuleni kwangu. Umeona? Haya ndo mazingira ya nyumbani kwetu. Karibu sana, jisikie uko huru, jisikie uko nyumbani. Sawa dada?
Sawa.
Karibu.
Asante.
Naona umechoka sana. Ah, mbona unakaa chini? Simama, simama, inuka. Kaa hapo mama. Kama unataka kaa hapo basi.
Hapa nitachafua.
Utachafua eh? Basi mradi umefika hapo, twende ndani nikakuonyeshe sehemu yako ya kulala na sehemu ya kuweka hiyo begi yako, sawa?
Yaani mama, mimi natamani tu nifanye kazi hapa.
Ufanye kazi. Umefika sasa hivi, si umeshachoka? Twende kwanza ukabadilishe nguo, kesho utaanza kazi. Ukapumzike kidogo.
Yaani mama, kwetu sisi kule hamna kupumzika, yani kama punda tunafanya kazi.
Punda tena? Ah, basi hapa kazi umezikuta. Kama unaishi kama punda hapa kazi umezikuta, maana nina mavyombo machafu humu ndani. Manguo nina machafu, yani manguo ya mwezi mzima machafu humu ndani. Kazi mimi nafikiri umezikuta za kutosha. Basi kama ndivyo hivyo, twende jikoni ukaanze kuona kazi zangu.
Huko.
Huko kwa jikoni twende. Kama punda. Nataka watu kama nyie, mimi kama punda. Hizo ndo shughuli zangu mimi. Twende.
Unaogopa nini? Unaitwa nani vile?
Doris.
Do nani?
Doris.
Doris. Unatokea mkoa gani? Changamka. Changamka bwana. Unatokea mkoa gani?
Mbeya.
Mbeya eh? Sasa sikiza Doris, usiogope, usiniogope. Mimi nataka tuzoeane haraka haraka, usi alafu mimi nakuhakikishia wewe utaondoka hapa. Simeelewa? Wewe utaondoka na mimi nahakikisha nakusimamia hapa uondoke, kwa sababu mkubwa wangu namjua ana tabia kufukuza wafanyakazi, ila wewe utabaki.
Asante.
Yaani kama wewe ukiondoka mimi naondoka. Wewe ukienda wapi mimi sijui, na mimi naenda wapi huko huko. Umeelewa? Usiogope sawa eh?
Asante.
Usiogope mtoto eh. Sasa sikiliza, kwa mfano kama mama akiwa anakutuma tuma hivi sokoni tunaenda wote. Sawa? Sasa usiwe unafanya hivi.
Asante.
Yaani kusema sawa.
Asante.
Mimi sijakutambulisha, mimi naitwa Nishai. Nishai. Kwa hiyo chochote kiniambia unataniambia sana. Nishai nataka hiki, nataka utaniambia sawa eh? Usiogope. Ni kazi. Doris.
Hapo.
Njoo wewe. Njoo.
Hakustaki.
Si nikwambia njoo tupange na mimi mahitaji ya kununua ya sokoni.
Naogopa.
Njoo bwana.
Haku.
Changanya.
Bahati ya mtende.
Mama.
Vipi?
Mama samani kwa sio mtego wako.
Nini nakuuliza kumefuata utafanya nini?
Mama nilikuwa sio mtego wako.
Wewe unataka kunibaka eh?
Amna sio kubaka.
Nakuuliza unataka kunibaka?
Mama sio kubaka.
Umenipangia mimi uje unibake, si ndio?
Amna amna.
Ah, nibake nakwambia. Nibake.